Unajua Bongo bwana wanaga dogo bana, ukiwasababishia kidogo tu basi wenyewe wana duplicate, mambo yanakuwa mengi. Yaani ukiwapa nusu wenyewe wanakujazia na kuwa full. Umeona bana, sasa ni vitu ambavyo huwa vinawapa raha kwa sababu unajua Bongo wenyewe wanapenda kuimarisha afya ya ubongo kwa kujua mambo mengi. Nikiwa na maana gani? Hivi juzi kati bwana, msanii Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye game la Bongo Flava, lakini pia anatuwakilisha vizuri kwenye nje ya mipaka ya Kitanzania na kwa Afrika Mashariki kwa ujumla. Na muda huu wakati tunazungumza, wengi tunajua kwamba Harmonize hayuko Bongo, yuko Marekani kwa ajili ya tour yake ambayo iliandaliwa kwa muda wa miezi miwili. Tukumbuke tu kwamba Harmonize pamoja na msanii wake ambaye anaenda kwa jina la Ibra TZ wako wote nchini Marekani kwa ajili ya kukamilisha ile tour ambayo iliandaliwa na uongozi mzima wa Konde Gang Label. Sasa kipindi ambacho Harmonize hayupo hapa bana, unajua kama unavyojua Bongo bana ishiwagi story, matukio hapa na pale yakaya yanaendelea. Lakini pia moja kati ya tukio ambalo lilishika hatamu na pia likashika hisia za mashabiki wa Harmonize ni lile ambalo lilihusishwa kwake Harmonize kwamba ile jengo ambalo anaishi, ambapo tunajua wengi kwamba ndio estate ya Konde Gang Label Music, kwamba ndio hima yao ambapo wanaendesha mambo yao, jengo lilikuwa linadaiwa na mmiliki wake. Lakini zikawa kama ni story ambazo zina trend mtaani, mwisho wa siku ikabidi media ziweze kumtafuta kiongozi wa Harmonize ambaye amebakia kwa Bongo, ambaye ni manager yake in short, na kupiga naye story mbili tatu kujua juu ya hiyo agenda kama Harmonize kweli anadaiwa ama vipi. Lakini meneja yake naye hakuwa nyuma, aliamua kufunguka na kueleza ukweli kwamba yeah, of course Harmonize anadaiwa mkwanja mrefu tu, ambapo kiasi kiliweza kuweka hadharani kwamba Harmonize anadaiwa zaidi ya milioni 150 za Kitanzania ambazo ni tozo za hilo jengo ambalo amelipanga, ambapo ni makazi ya lebo yake ya Konde Gang Worldwide Music. Umeona bana, so hicho kitu kilienda viral, watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba inakuwaje mshikaji anafanya media tour nyingi sana hapa Bongo, ana bang na vitu kama hivyo, lakini pia wakati huo ana tour ambayo anaifanya nchini Marekani, ambapo wengi anatazamia kwamba ni tour ambayo inaweza ina manufaa mengi sana kwake, kwa maana ya kutengeneza mkwanja na vitu kama hivyo. Sasa watu wakawa na maswali mengi, how comes inakuwaje Harmonize zile milioni 150 anashindwa kuzilipa? Kumbe bana, watu wengi akawa naendelea kuibua story kwamba inawezekana Harmonize bana hana mchongo tena wala hana mkwanja tena, kwa sababu wengi walikuwa wanasema baby mama wake kwa wakati huo ambaye alikuwa ni mzungu, tunamzungumzia Sala, yeye labda pengine ndo alikuwa anashikilia mchongo mzima wa kuweza kuafford mikwanja ya kodi na vitu kama hivyo. So mashabiki zake wakaendelea kuzama ndipo na kupekua pekua mambo kwamba inakuwaje mchizi kama anaweza kuafford mkwanja mzuri na mrefu kupitia mziki wake, lakini ulipaji wa kodi la jengo unakuwa una dolola dolola, tunafanyaje? So ni maswali ambayo yakawa mengi sana mjini Instagram, kama wengi tunavyojua kwamba Instagram ndo tunaweza kusema ni ubao wa matangazo wa maisha ya masaa wengi kibongobongo, lakini pia kwa ujumla duniani kote. Sasa unajua maswali yakawa ni mengi sana, inakuwaje Harmonize anashindwa kuafford kiasi cha fedha ya Kitanzania ambayo ni milioni 150 anadaiwa ambapo anaishi. Sasa maswali yakawa ni mengi, je, hiyo fedha inadaiwa kweli ama mshikaji anatengeneza keki? So meneja yake baadaye akaja kuliweka wazi na kudhihirisha kwamba yes, of course ni kweli mshikaji anadaiwa huo mchongo wa fedha, lakini taratibu zote zinafanyika na mambo mengine yanaandaliwa ili kusudi aweze kulipa hiyo fedha na maisha mengine yaendelee. Lakini by the way watu wengi wakafunguka wakasema da, hii ni kitu ambacho sio mchongo kabisa, kwa sababu unajua msanii mkubwa kama Harmonize CV kama hizo kwenda hadharani kwamba yeye anadaiwa kodi ya jengo kama kiasi fulani hivi, inadhoofisha ile uhalisia wa ustawi kuwa nao, lakini pia heshima na hadhi ya kitu ambacho anakufanya. Inakuwaje anadaiwa mchongo wa fedha kama hizo za Kitanzania milioni 150? Of course ni mkwanja mrefu sana, lakini pia kiuhalisia ni mkwanja ambao ni wa kawaida sana kwa mtu kama Harmonize, kwa sababu matambo ambayo yanaonekana, yani matambo ambayo yanaonekana dhahiri shahiri kwamba ni washikaji bado anamiliki mkwanja, lakini kama anamiliki mkwanja inakuwaje kiasi kidogo kabisa cha fedha kama milioni 50 na kwa ni mchongo kwa afford? So ni story ambazo bado zinakuwa na zeshen kubwa sana mjini Instagram, umeona bana. So nikaona sio kinyonge, ngoja tuweze kushare pamoja na watazamaji wa Kim Media ili kusudi waweze kuwa understanding kuhusiana na hili swali, kwa sababu mimi naamini kwamba kuna watu ambao ni wapenzi wa Harmonize, lakini pia kuna watu ambao sio wapenzi wa Harmonize. Lakini sisi jukumu letu sote ni kukupatia wewe burudani, lakini kukuinfo kabisa story ambazo zinakuwa rich kabisa mjini kote huku tukizungumzia mjini Instagram, lakini pia mjini YouTube na vitu kama hivyo. Umeona bana. So mimi ni Pivan, unaweza kunipata Instagram kusearch Varesco_Varesco, utakuwa umechicha kinoma ili uendelee kupata matukio ya kila siku. Vipi?